Baada ya Chama cha Mapinduzi kuhitimisha mkutano wake maalum pale jijini Dodoma, tumeshuhudia mambo kadhaa ambayo yalijitokeza. Kwanza, mabadiliko ya kanuni za uchaguzi wa chama hicho, ambapo mabalozi wameongezwa ndani ya wajumbe wa mkutano mkuu kwa ajili ya kuwachagua wabunge wa majimbo. Lakini tumeshuhudia Stephen Masatu Wasira akipata nafasi ya umakamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara, ambapo Stephen Wasira ni mkongwe katika siasa za nchi ya Tanzania. Lakini si hivyo tu, katika jambo hili Bwana Mizengo Pinda pia alitarajiwa kwamba angekuwa pia labda angepata nafasi hiyo, lakini kwa sababu nafasi ni moja, amepata Bwana Stephen Wasira. Kwa nini amepata Wasira? Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanazungumza mambo kadhaa, kwamba Wasira kwanza, pamoja na kuwa nguli wa siasa za Tanzania, lakini anaelezwa kwamba amepata nafasi hiyo kwa sababu Mizengo Pinda angepata nafasi hiyo ingeleta maneno kwa sababu ya ukanda. Kwa namna gani wanazungumzia ukanda? Kwa vile wanasema kwamba spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka mkoa wa Mbeya ambao ni kanda ya Nyanda za Juu Kusini, lakini pia Emmanuel Nchimbi anatoka kanda kusini, lakini bado ni kama kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Hivyo kumweka Bwana Pinda katika nafasi ile ya makamu mwenyekiti kwamba ingeleta maneno kidogo. Lakini kwa nini amepata Wasira? Kwamba amepata Wasira kwa ajili ya kubalansi kanda, kwamba huyu anatoka kanda ya Ziwa ambapo inasemekana ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nje ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali inaonyesha kwamba kanda ya Ziwa inawapiga kura wengi, hivyo ataweza kusaidia sana katika masuala ya kisiasa na Chama cha Mapinduzi kupata kura nyingi. Mbali na Wasira, tumtazame Bwana Nchimbi. Bwana Nchimbi ametangazwa kwamba atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Dr. Mpango kuandika barua ya kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba apumzike kutokana na mambo ambayo ameeleza katika barua yake. Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kulazimika kupeleka majina kadhaa kwa viongozi wa chama hicho ili angalau apatikane mmoja ambaye anaweza kumrithi Bwana Dr. Mpango, ambapo sasa amepatikana Dr. Nchimbi. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanaeleza kwamba Dr. Nchimbi ni kama ameumizwa kwa namna moja ama nyingine, au amekatizwa ndoto zake, kwa sababu huku mtaani kulikuwa na taarifa kwamba Dr. Nchimbi mwaka 2025 angeweza kuingia katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kabla mambo hajatimia tayari ameteuliwa au ametangazwa kwamba atakuwa mgombea mwenza au atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili linatufundisha nini? Jambo hili linatufundisha jambo moja kubwa sana, kwamba Chama cha Mapinduzi katika mambo makubwa kinamaliza kikubwa. Kumteua Bwana Nchimbi kwamba atakuwa makamu wa rais ni kama imevunja makundi ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwamba angekuwa na nguvu 2025 ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumdhoofisha labda Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili asigombee nafasi hiyo katika awamu hii 2025. Lakini mambo yamekwenda hivyo na mkutano umemalizika salama. Leo ni Januari 21 mwaka 2025. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu wa uchaguzi kuwachagua viongozi mbalimbali, hasa nafasi ya wenyekiti wa chama hicho taifa, na baadhi ya wagombea wanaotajwa kwamba wameleta misukosuko nginja nginja ndani ya chama hicho ni Bwana Freeman Mbowe ambaye sasa ni mwenyekiti ambaye anaendelea na wenyekiti wake, lakini yupo makamu wake ambaye ni Tundu Lisu, ambapo jana tu viongozi wa mikoa mbalimbali wametoa tamko lao kwamba wao pia wanamuunga mkono Bwana Tundu Lisu, Ingawa baadhi wapo pia ambao wanamuunga mkono Bwana Freeman Mbowe. Kinatarajiwa kuwa ni kipute kweli kweli cha uchaguzi huo, ambapo makundi kadhaa yameendelea kutoa matamko kuhusiana na uchaguzi huo. Wanaharakati kadhaa pia na walio wengi wapo katika kundi la Tundu Lisu ambalo mawakili wasomi tumeshuhudia wako kwa ajili ya Tundu Lisu, lakini na watu wengi pia ambao ni maarufu ndani ya chama hicho na nje ya chama hicho, na nikizungumzia wanaharakati ikiwemo wale ambao ni diaspora, yani Watanzania wanaoishi nje ya nchi, wako pamoja na Tundu Lisu. Nini kitakachofanyika? Bwana Mbowe anashutumiwa kwamba yeye anaungwa mkono zaidi na baadhi ya watu ambao wako serikalini au ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanahitaji kwamba Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti licha ya kuongoza kwa miaka 20 sasa. Kwa nini? Wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema kwamba kutokana na uchezaji wa Mbowe katika siasa za upinzani, kwa sasa ni kama amesalenda, amejikabidhi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hivyo hakuna chochote ambacho kinaweza kutarajiwa kingine kipya akiendelea kuwepo Bwana Mbowe. Lakini baadhi wanasema kwamba Mbowe kutokana na matamko yake pia aliwahi kusema familia yake ilishamkataza asigombee tena wenyekiti huo, lakini yeye ameambiwa na watu wengine ambao ni watu wake wa karibu ndani ya chama hicho, ambao ni wanufaika wa chama hicho, kwamba aendelee tu. Lakini ikumbuke kwamba hata rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere alishawahi kusema kwamba kuna watu wapambe walikuwa wakimwambia kwamba Mwalimu, bado endelea kuwa kiongozi kwa sababu hii nchi ni changa. Lakini baadaye akaja kugundua kwamba kumbe uchanga wanaosema ni kwa ajili ya matumbo yao na familia zao, lakini si kwa ajili ya mustakabali wa nchi. Na baadaye mwaka 1985 akaamua kutangaza rasmi kung'atuka. Ingawa wengine wanasema kwamba kung'atuka si kuachia ngazi, kwamba anakuwa nje ya mfumo, bali atakuwa anaongoza akiwa under control. Hivyo wanamwomba na pia Mbowe, ikempendeza angeachia ngazi ili aendelee kuongoza, kwa sababu bado ataendelea kuwa kiongozi ndani ya chama hicho, hasa ndani ya kamati kuu, kama katiba yao inavyoeleza kwamba kiongozi ama mwasisi wa chama hicho au mwenyekiti wa chama hicho akistafu anajumuishwa kwenye maamuzi ya kamati kuu. Nini kitatokea? Tuwasubiri wajumbe watuletee hitimisho la jambo hili kati ya Tundu Lisu na Mbowe, huku Heche na Wenje pia katika nafasi ya makamu mwenyekiti ikitarajiwa kuwa na mtanange mkali. Karibu kwa maoni yako.